Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu asiyebadilika. Imempendeza tena ili niweze kupata na kibali cha kuweza kuzungumza na wewe mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Na basi, na kabla sijaendelea kabisa, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wewe ambaye unasema waziwazi, unaniambia, unajitoa kwa kuniombea. Kuna ambao wananiombea, wanajiachilia. Unaacha kula na kunywa, unamaliza masiku kadhalika, unamaliza mawiki kadhalika, ungali unaombea huduma. Naomba Mungu aendelee kukutia nguvu na ukubariki, maana unajua kwamba Ibilisi anapinga sana katika huduma kama hizi. Hawezi kafurahia kama naona watu wako wanafunguliwa kutoka katika vifungo. Hawezi kufurahia kama naona watu wako wanaponywa, wanaelewa kwamba kuna Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Lakini kwa maombi yako tunaendelea kusonga mbele. Kwa maombi yako tutaendelea kuona mkono wa Bwana ukiandamana nasi. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, lakini usisahau kwamba nami ninakuombea. Ninakuombea sana. Mungu aendelee kukutia nguvu. Mungu akupe afya. Mungu atimize ndoto zako. Nawashukuru sana kwa wale tena wanaoniunga mkono kwa sababu ya kuipeleka Injili mataifa mengine. Naomba Mungu aendelee kukupa afya. Mungu akuongezee zaidi na zaidi. Mungu ajibu maombi yako. Mungu mkumbushe matendo yako mema, na Mungu atanyamaza kimya. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi mtoto wa Mungu, na muda na saa hii twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante kwa kuwa tuko hivi tulivyo ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu.
Wewe kidole cha Mungu, nataka ushirika nawe.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako. Hatuna budi ya kusema asante, maana tuko hivi tulivyo ni kwa neema na fadhili zako. Hatujawazidi wale ambao wamebadilisha majina kuitwa marehemu. Sio kwamba tulikuwa wakamilifu watakatifu kuwazidi, ila ni kwa rehema na fadhili zako na upendo wako kuwa hivi tulivyo katika siku ya leo, muda huu, mchana wa leo, jioni ya leo, asubuhi ya leo, kulingana mahali ambapo msikilizaji wangu alipo muda na saa hii. Basi tunasema uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke, maana wewe unastahili, unastahili. Wewe ni baba yetu, wewe ni Adonai, wewe ni Shalom, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Yawe, haubadilike na hutabadilika. Asante kwa kuwa uko mahali hapa. Basi tukubalie mimi na msikilizaji wangu, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba upeleleze mioyo yetu. Ninaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, maana unatufahamu, unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu sisi. Unafahamu mawazo yetu, matendo yetu, kuwajibika kwetu, huduma uliyoweka ndani yetu, na unafahamu matendo yetu. Basi angalia kama tunastahili mbele zako. Asha taa ndani ya mioyo yetu, uangazie, uangalie kama tunastahili Bwana Yesu. Na uikuta kwamba kuna mahala ambapo hatustahili, naomba tufinyange, tufinyange. Tuko chini la bomba lako ambao linatiririka masaa 24, nao ni damu yako ya thamani. Ni hiyo damu ambayo imemwagika msalabani, ni hiyo damu ya Kalvari. Naomba ituoshe, itutakase, itusafishe, ili tuweze ustahili mbele zako, ili maombi yetu apate kibali mbele zako, kwa kuwa neno lako linasema Maombi ya mwenye dhambi ni kelele na katara, kwa sababu damu yako Bwana Yesu, damu yako ndiyo sadaka iondoayo uovu. Naomba takasa mmoja baada ya mwingine, utufanye tuweze upate kibali maalumu mbele ya utukufu wako. Asante kwa damu yako ya thamani. Basi wakumesha tuosha na ututakasa. Achilia huyo Roho Mtakatifu, maana tunahitaji Roho wako aweze kutuongoza. Bila wewe Roho Mtakatifu, ujumbe huu wa mtoto wa kiume na kike hawezi kuelewa. Karibu Roho Mtakatifu, fungua macho ya roho, fungua macho ya mioyo watoto wako, ili waweze kuelewa ujumbe wa leo, ili waweze kuponywa kupitia ujumbe huu, ili waweze kuongezeka kiroho kupitia ujumbe huu. Asante Roho Mtakatifu, maana ni kazi yako, maana wewe ndio mwalimu, maana wewe karibu, wewe ndio mponyaji, wewe ndio mfariji, wewe ndio roho wa furaha. Ulete furaha waliokuwa katika machozi, warudishe furaha. Karibu Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Mungu akuko mahali hapa, nami naomba nileweshe bila kipimo, nijaze bila kipimo, e Roho Mtakatifu, kwa kuwa Jehova Jire, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, tazama niko mbele zako, maana niko mahali hapa sio kwa ajili nionekane, ila ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili ya kutimiza huduma ulioweka ndani yangu. Basi na ukaribisha, unijaze maarifa yako, unijaze hekima yako, unifanye utakavyo, nitumie kama chombo. Mimi nisiseme, lakini wewe useme ndani yangu. Kwako uko mahali hapa, basi nami ninaamuru Ibilisi akasikie na utawala wake wote. Hana mamlaka ya kuweza kuizuia huduma hii, wala kuidhuru wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa kuwa muda huu na saa hii na dakika hii, mbinu zote Ibilisi ungeweza kutumia muda huu na saa hii na dakika hii tayari ribasika, ribosika, ribasika, ribasika. Umenyang'anywa, umenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote. Ni jina yenye nguvu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, uko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Nami ni kwamba juzi au Jumanne nilikuwa naongelea ya kusema kwamba neno la Mungu ilitularikia kutubu, kwamba watu wote amuru, watu wote nimewalarikia kutubu, kwa sababu Mungu tayari alishaweka siku ya kuhukumu ulimwenguni. Maana yake si ulimwengu ya kunihukumu mimi na wewe. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ujumbe wa leo unatuitia kusimama imara, kusonga mbele, kutoka katika utukufu na kuingia katika utukufu. Maana tusijidanganye, tusiende utumikia mabwana mawili. Maana kumpenda Mungu na kupenda dunia, kumpenda Mungu na kupenda Ibilisi haiwezekani. Na ndio maana leo we mwenyewe utaenda kuchagua, utaenda kuamuru, kwa kuwa Mungu anakuambia kwamba ikiwa we sio moto na ikiwa we sio baridi na kutapika, au leo kubali nunua nguo uweze kuvaa. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoa katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3. Napenda nisome mstari wa 14 hadi mstari wa 18. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema ujumbe kwa Laodikea. Kwa malaika wa kanisa Laodikea andika hivi: mimi niitwaye Amina, shahidi mwaminifu na wa ukweli, ambaye ni chanzo cha viumbe vyote alivyoumba Mungu, nasema hivi: nayajua mambo yako yote. Najua kwamba wewe Si baridi wala si moto. Afadhali ungekuwa kimoja wapo, baridi au moto. Basi kwa kuwa hali yako ni vuguvugu, si baridi wala si moto, nitakutapika. Wewe unajisemea mimi ni tajiri, ninajitosheleza, sina haja ya kitu chochote. Kumbe hujui kwamba wewe ni mnyonge, unahitaji kuhurumiwa, maskini, kipofu, tena uko uchi. Na kushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri kweli. Tena afadhali ununue pia vazi nyeupe uvae na kufunika aibu ya uchi wako. Nunua pia mafuta upake machoni pako upate kuona. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno hili inakuja utuonya tena. Maana yake kuna wakati tunaona kwamba ni kawaida au Mungu amenyamaza kimya. Tunaendelea kuomba, makanisa na jaa. Tunaingia kanisani kwa sababu tunaona wengine wanaingia. Tunaingia madhehebu kwa sababu tunaona wengine wanaingia, ili wasije wakajua kwamba mimi ni mchawi, wasije wakajua kwamba mimi kijana ni mzinzi, wasije wakajua kwamba mimi ni mshirikina, wasije wakajua kwamba mimi ni muongo, wasije wakajua kwamba mimi nategemea natumaini tumyungu tudogo tudogo, usiku najificha naenda kwa waganga wa kienyeji. Haleluya, haleluya! Leo nataka uelewe, naweza kujua, naweza kutambua, kwa sababu macho ya Mungu, maana Roho wa Mungu anachunguza hata nunguniko, anajua. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno linasema ujumbe kwa malaika wa kanisa la Laodikea, andika hivi. Lakini ujumbe wa leo, maana unaandikiwa sisi, unaandikiwa mimi, unaandikiwa watu kutoka pande nne za dunia, watakapoweza kupata bahati ya kusikia ujumbe huu, ili uweze kujitazama na kuweza kuamuru kubadilika au kujirekebisha. Haleluya! Maana ninayajua anaoitwa Amina, mshahidi mwaminifu wa ukweli, ambaye ni chanzo cha viumbe vyote alivyoumba. Mungu anasema hivi, Yesu anahitaji utushauria, anahitaji ili tuweze leo kuchukua mwamuzo, tusikiwe vuguvugu. Na ndio maana anasema hivi, nayajua matendo yako yote, maana najua mwendo wako wote, najua maisha yako yote, najua kwamba hauko siyo baridi, hauko baridi wala hauko moto. Ungekuwa kimoja chayo, maana ungekuwa moto afadhali, ungekuwa baridi afadhali, lakini kwa kuwa uko vuguvugu, kwa kuwa nikiwa vuguvugu, Mungu anasema na nitapika. Inawezekana unanisikia ungali vuguvugu, ungali vuguvugu, na wanaokutazama wanaona kwamba unaendelea, unajificha kanisani, unajificha katika vikundi, wanafikiri unaendelea, lakini nataka nikushauri leo. Inawezekana unaona kwamba ni kawaida, lakini macho ya Mungu anaona maeneo yote, anaona sehemu zote, hauwezi ukajificha. Roho wa Bwana anatazama, Roho wa Mungu anachunguza tanunguniko. Leo kama nasema kwamba afadhali ungekuwa kimoja, maana nasema afadhali ungekuwa kimoja wapo, baridi au moto, kuwa kimoja. Basi kwa kuwa hali yako ni vuguvugu, si baridi wala si moto, nitakutapika. Chagua, unakubali kutapikwa au unakubali kujirekebisha? Chagua, mtoto wa Mungu.
Chagua kijana wewe, wewe baba, wewe binti. Leo nazungumza na vijana sana sana walio Amerika, walio Australia, Canada, walio England, walio huko Switzerland, walio Sweden, walio South Africa, walio Italy, walio huko Kenya, walio Afrika, walio Tanzania, walio Burundi, walio Rwanda, Uganda, huko Kongo na nchi zingine, Mozambiki, Malawi na nchi zingine ambazo sijazitaja. Na unaopata bahati usikia ujumbe huu, kubali kubadilika. Unaona maisha yake amevurugika, leo kubali kubadilika. Unaona maisha yako atanyoroka, atena kwenye mstari mmoja, lakini ukibakia kuingia katika vuguvugu, hali yake itaenda kuwa vuguvugu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, kubali Yesu. Maana yake maandiko yanasema kubali kama uko uchi, kubali kama uko uchi. Maana ukijitambua kama uko uchi, unaweza kuponywa, unaweza kuvikwa, unaweza kuvaa. Kwa kuwa Zaburi ya 20, Mithali 28 mstari wa 13 nasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Heri yule ambaye anazitambua na atapata rehema, anakubali kuzitubu na atapata rehema kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, hii ni siku ya kwako. Maana nimesema ukisoma Zaburi ya 84, ukisoma yule mstari wa 7, maana unasema hii, wanaendelea kupata nguvu zaidi na zaidi, watamuona Mungu wa miungu huko Sioni. Wanaendelea kupata nguvu zaidi na zaidi, watamuona Mungu wa miungu huko Sioni. Maana Mungu anataka upate nguvu na upate nguvu tena, na utoke hapa uweke hatua, uende katika utukufu, kutoka utukufu kuingia utukufu, utukufu katika utukufu. Hataki urudie chini, hataki uzame, hataki uteleze, lakini anataka niendelee, anataka uendelee. Leo amuru, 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 acha vuguvugu. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unakubali mtoto wa Mungu siku ya leo, unakubali kununua nguo, unakubali kujirekebisha, unakubali maana Yesu akuvike nguo mpya, akuvike nguo mpya. Anahitaji kukupa nguo nyeupe, anahitaji kukupa nguo nyeupe, maana anafuta, anaosha ule uovu, anaosha, anaisafisha roho yako ukikubali leo, kwa sababu inuliwa msalabani. Yeye ndio sadaka ondoa hiyo dhambi. Ukikubali, acha vuguvugu, na wengine wamekubali. Mtoto wa Mungu, unaona ulimwengu na hujui nyakati tunazozielekea. Ushauri unaendelea kuja usiku na mchana. Mimi ni mpaza sauti tu, lakini ingekuwa heri leo ungechukua mwamuzo. Na kama unaona uweze peke yako, ongea na watumishi wa Mungu wapo, au nitumie message, nitakusaidia. Inawezekana imeshindikana utoe katika hali ya uzinzi, imewezekana imeshindikana utoe katika hali ya ulevi. Unasimamisha wiki moja, wiki mbili, lakini unarudia pale pale, unarudia uzinzi tena. Wewe kijana, wewe binti, lakini leo ukikubali kuamuru, Yesu ataufanya kiumbe kipya. Usiangalie kusema kwamba nimezini na watu zaidi na zaidi, siweze kuwahesabu na hata siwajui, nimetoa mimba kadhalika. Lakini hii siku ukiamuru na kusema kwamba nimechoka na maisha haya, nimechoka na maisha ya uzinzi, nimechoka na maisha ya usharati, nimechoka na maisha ya kula rushwa, nimechoka na maisha ya uongo, nimechoka na maisha ya kiburi, na maisha ya jaruzi, maisha ya uwaji. Ukikubali Yesu na kufanya kiumbe kipya. Maana nasema unahitaji kuvika nguo nyeupe.
Na kikuvuka nguo nyeupe atakupaka mafuta. Hayo mafuta anayosema ni nini? Atakupa Roho Mtakatifu atakapokuongoza. Roho wa Mungu ambao ni sehemu ya Mungu itaingia ndani yako, itakuja kukusaidia. Maandiko matakatifu anasema katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8 ule mstari wa 26, maana Roho Mtakatifu anatusaidia, maana hatujui jinsi tunavyoomba, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu, anakuja kutusaidia, atakusaidia, atakusaidia, ataupigania wakati wa shida, wakati wa tabu. Mwite Roho Mtakatifu, akiingia ndani yako atakusaidia, atakuongoza, atakuelekeza mema, atakuelekeza mabaya. Leo kukubali kumpokea Yesu, pokea Yesu wa Nazareti, ukubali huyu Yesu wa Nazareti akaingia ndani yako, yakara na kwisha, utakuwa kiumbe kipya, utatoka katika utukufu kuingia katika utukufu, utatoka utaona utukufu na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Haleluya! Unakubali leo, unakubali leo, mtoto wa Mungu, unakubali leo. Leo unasema ndiyo, unasema ndiyo, ninakubali kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui kama unaamini katika siku ya leo. Unakubali kumwambia Yesu, unakubali kumwambia Yesu, ni kweli mimi niko uchi, ni kweli mimi niko najidanganya, nilikuwa najificha, ni lakini nimeguswa ujumbe wa leo. Naomba unisaidie, naomba unioshe, naomba unitakase, kama iwezekane we mwenyewe. Omba watumishi wa Mungu watakusaidia. Kuna watumishi wa Mungu, kuna wahudumu watakuelekeza, watakuonesha njia ili uweze kutoka chini kwenda juu, kutoka kwenye matopi kwenda kwenye mwanga, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu anahitaji leo utazame, uone, maana anasema kwamba kwa kuwa uko kipofu, maandiko anasema nunua pia mafuta upake macho. Anasema kwamba uvae na ufunike aibu ya uchi wako. Nunua pia mafuta upake macho ndani, upake macho ndani na nje, upake macho, ukipaka macho na macho hayo upake macho pako upate kuona, upate kuona. Anahitaji tuone, anahitaji kutoka katika upofu na kuingia kuona. Tuone nuru, tuone mwanga, tuone neno lake, tuone neno lake na ituangazie kwa jina la Yesu. Leo nunua mafuta, nunua mafuta anayopatikana kwa Yesu wa Nazareti aliyopigiliwa msalabani, na utasaidia wengine, na utasimama na utamtangaza Yesu, utamshuhudia, utasema na mimi nilikuwa hivyo, na wengine walisimama, walikubali kununua. Leo wanamshuhudia Yesu kama ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wewe kijana unaweza kuamuru leo, unaendelea kulia, hauone msaada. Unapokwenda unaona mambo yote yanaharibika, haujui kesho yako, haujui unatoka wapi unaelekea wapi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leo kubali kusema niko uchi. Mwambie Yesu, hey Yesu wa Nazareti, ninajiona niko uchi, nahitaji kuvaa, nahitaji kuvaa. Mwambie Yesu wa Nazareti unahitaji kuvaa, naye atakuvalisha, atakuvika, ataupaka mafuta na utaweza kuona. Roho wa Bwana ataingia ndani yako, maana ya kale atakuwa amekwisha na mapya atakuwa ameanza. Haleluya, haleluya. Maana waliomwamini aliwapa uwezo wa kuwa wanaye. Wako wanaye. Leo nakupa uwezo. Maana yake uwezo napokupa ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia ndani yako itakapokuwezesha kuendelea kusonga mbele. Maana huyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu wa ukweli, ambao ni thamani ya kuyapata yote yale Mungu aliyoyandalia, aliyokubalia watoto wake. Haleluya. Naomba ya machache kakae ndani yako, mwenye masikio akasikie, akakae ndani yako, akusaidie kuendelea kusonga mbele, akusaidie kuendelea kujitambua ulivyo na kukubali kubadilika, kukubali kubadilika. Maana Maana yake kuvikwa nguo mpya, maana yake ukubali ufanywe kiumbe kipya. Basi inawezekana leo unaamuru. Nilisema kama unaona wewe mwenyewe hauwezi, umejaribu kuacha uzinzi, usharati, imeshindikana, ongea na watumishi wa Mungu. Lakini leo naomba, ninapokwenda kuomba, naomba utaweka mkono wako kwenye kizazi, shika na mwambie Yesu, naomba hii roho ya uzinzi ife, ife. Amuru, kubali ife ndani yako. Hii roho ya usharati, hii roho ya usharati, hii roho ya ulevi, ya uvutaji wa banki, roho ya uuaji, roho ya wizi, uiruhusu ife kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kubali kuweka mkono tunapoenda kuomba. Lakini nataka niwaongoze sala fupi kwa wale ambao wamekubali, wamesikia ujumbe wa leo na wamekubali kuanza upya, wameamuru waanze upya kabisa. Maana alikuwa anaona maisha kumbe wamejikuta wako katika vuguvugu, hawajui walikuwa kwenye vuguvugu. Narudia maneno haya basi, sema maneno haya, uyaseme kutoka moyoni. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unihurumie dhambi zangu nilizozitenda, ninazozifahamu, nisizozifahamu. Naomba unioshe, ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Ninakubali kuanzia leo kukupa maisha yangu, muda ninaobakiza kuisha pa ugeneni, ninakubali niishi nimeungana na wewe kuanzia muda huu na saa hii, na ukaribisha Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ongera sana wewe ambao umekubali Kristo aingie ndani yako, umekubali kuanza upya siku ya leo. Na ndio maana muda na saa hii basi weka mkono wewe ambaye unahitaji kabisa hiyo roho ambayo imekusumbua muda mrefu, roho ya ushirikina, roho ya uzinzi, roho ya usharati, roho ya mauti, hiyo roho ya wizi, roho ya uwaji, roho ya kiburi, roho ya hasira. Weka mkono wako kifuani. Lakini kwa wale ambao wana roho ya usharati, roho ya uzinzi, naomba weka mkono wako kwenye kizazi, kwenye kizazi, weka mahali pale kwenye kizazi, mahali ambapo nasikia unawaka moto, unaona kwamba iwezekane, lazima unalazimisha kufanya uzinzi, kufanya usharati. Ninaenda kuomba, ninaomba moto ukawake mahali pale pale. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako inalotuitia kwamba tusikuwe vuguvugu, maana kwa kweli tukiwa vuguvugu unatutapika, lakini tukubali kununua nguo kwako, tukubali kununua mafuta kwako, tukubali kuvikwa nguo nyeupe. Na leo mtoto wako wa kiume na kike anakuja mbele zako, na hasa wale ambao walikuwa wameguswa, walikuwa katika maisha ya mchanganyiko, walikuwa mchanganyiko wa uzinzi, wanasumbuliwa na usharati, uzinzi unawaka, moto unawaka, wameweka mkono juu ya kwenye kizazi chao, wanakubali, wanaruhusu, wanaweka kwenye kiungo cha kizazi, wanaruhusu Bwana Yesu roho ya usharati ife, hiyo roho ya uzinzi iweze kufa. Lakini kuna wengine wameweka kifuani, wanahitaji hasira itoweke, wanahitaji kiburi itoweke, majivuno atoweke, ushirikina utoweke, wanahitaji ubaguzi utoweke. Nami naenda kuomba Bwana, niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Naomba kijana huyo, binti huyo, mama huyo anahitaji roho ya uzinzi, hiyo roho ya usharati iweze kuteketea. Naomba moto ukimgusa leo atakuwa salama, hiyo roho ikaweze kufa, hiyo roho ikateketeye riko kwa jina la Yesu. Natuma moto kutoka msalabani, ninaachilia moto, ninaachilia moto, roho ya uzinzi inatoweka, hiyo roho rabasika robo ribasika robo ribasika ribasika, ninaachilia moto, moto unapita, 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 roho Ya usharati, hiyo roho ya usharati, hiyo roho ya uzinzi inatoweka, inatoweka, inatoweka. Wewe tuendelea kusema kwamba ninaruhusu ife, naruhusu itoweke ndani yangu roho ya uzinzi ambaye imenisumbua, roho ya usharati ambaye imenisumbua, itoweke, ife kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Waliosumbuliwa na ushirikina, waliosumbuliwa na roho ya uuaji, roho ya uuaji, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Naomba hiyo roho ikaweze kuteketea, ife ndani yao. Rabasaka, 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 roho ya ushirikina, roho ya kiburi, roho ya hasira, naachilia damu ya Yesu, ninaachilia hiyo damu ya Yesu. Yesu, naomba achilia moyo mpya. Ulisema katika kitabu cha Ezekieli, utawanyunyuzia maji, utawapa moyo mpya. Naomba mtoto wako mupe moyo mpya, huyo kijana, huyo binti, huo baba, huyo mama ambaye alikuwa anateswa na roho ya ushirikina, na roho ya kiburi, roho ya hasira, roho ya kufuta banki, uvutaji wa banki, urevi, roho ya urevi, maisha yake ilikuwa imeharibika, familia imeteseka, familia imeharibika kwa sababu ya urevi, kwa sababu ya urevi. Hiyo roho katika siku ya leo ambaye imekuwa ndani ya kijana huyo, imekuwa ndani ya baba huyo, ndani ya mama huyo, ndani ya binti huyo, natuma moto na yamuru kwa jina la Yabasaka Torobosika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ife na itoweke na isimrudilie tena kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi weka mkono kwa wale walio wagonjwa. Naomba Bwana Yesu watembelee wagonjwa nao, wagonjwa wa mwili, wagonjwa wa mwili ambao na magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya figo, magonjwa ambayo ya paralizi, mishipa, mifupa kuuma, vivimbe, magonjwa ambayo hayajulikane, tumbo, madonda ya tumbo, na achilia damu ya Yesu. Yesu, naomba tembea, tembea Bwana Yesu, tembea Yesu wa Nazareti, maana naita Yesu wa Nazareti, mfalme wa wafalme. Yesu, naomba tembea na mkono wako wenye nguvu, ulipopita uliponya. Tembea hapo hospitalini, tembea hapo nyumbani, tembea mara mutarabasarisha raba korobobobobobobobosi rikarabasi robosaka ribashindo robosika torobosaka ribashinda rabasaka ribobobobobobobo ribabababababa. Yesu anaendelea kuponya, Yesu anaendelea kuponya. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Yesu usinipite. Unapowaponya wengine, unapowagusa wengine, usinipite. Hiyo damu ya Yesu kamwaguke basi, hiyo damu ya Yesu ikatiririke kama matoni, kama mvua, juu ya vivimbe, juu ya tumbo, juu ya vivimbe, juu ya miguu hiyo. Magonjwa ya paralizi anatoweka, mifupa kaungane, mishipa kaungane, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Gusa macho ya mama huyo, gusa kichwa chake, mishipa yake. Bwana, naweka mikononi mwako wanaopita hospitalini, wanaopita kwenye upasuaji, wanaopita katika wanaosubiria upasuliwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama mwenyewe Bwana Yesu, msaada wetu unatoa kwako, ulioziumba mbingu na dunia. Hatutegemea binadamu, tunakutegemea Jehova Jire, tunakutegemea Baba yetu. Asante kwa yale mnayoyatenda, asante kwa wale ambao umeponya roho na mwili, asante kwa wale ambao umeponya madonda ya tumbo, asante kwa wale ambao umeponya mapepo, umeponya roho ambazo zilikuwa zinawatesa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninakutakia kila heri. Mtoto wa Mungu, tuendelee kuombeana na tuendelee kumshuhudia Kristo. Waambie wengine ujumbe unaopokea usibakize we mwenyewe, lakini tumeitiwa kumshuhudia Kristo na kutangaza kama Yesu anaishi. Waambie mataifa Yesu anaishi bila kusitasita. Waambie Yesu anaponya bila kuwa na hofu, kwa kuwa Yesu anaponya. Mwambie kaka na dada huyo mashida hiyo, tatizo hilo, mukabise Yesu, na uwe na uvumilivu na uwe na subira, Kwa kuwa Yesu yupo kwa ajili atusaidie. Ndio tumepewa chini ya jua. Basi lakini twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana, ubarikiwe mtoto wa Mungu, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe uzao wa tumbo lako, ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe tena. Mungu anakupenda na mimi nakupenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali, wakati Mungu akinipa kibali. Uwe na wakati mwema au uwe na weekend njema, mtoto wa Mungu. Kwa heri.